Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amejibu kile anachosema ni madai yasiyo ya msingi ya NATO kwamba Beijing inaisaidia URUSI katika vita vyake dhidi ya UKRAINE. Pia ameuonya muungano huo nchi za Magharibi dhidi ya kuchochea mgogoro. Maoni ya Wang yaliyotolewa katika mazungumzo na mwenzake wa Uholanzi yalikuja saa chache baada ya viongozi wa nchi wanachama wa NATO kukutana Washington DC na kutoa tamko lililotaja vita hivyo. Waliishutumu China kwa kuwa msaidizi mkuu wa URUSI kupitia msaada mkubwa kwa msingi wa viwanda vya ulinzi kwa URUSI. Katika baadhi ya matamko yao makali zaidi kuhusu Beijing, walidai China iache kutoa msaada wowote wa vitu na kisiasa kwa juhudi za vita za URUSI, kama vile usambazaji wa vifaa vya matumizi mawili ambavyo ni vitu vinavyoweza kutumika kwa madhumuni ya kiraia na kijeshi. Mataifa ya Magharibi hapo awali yameshutumu Beijing kwa kuhamisha teknolojia ya ndege zisizo na rubani na makombora pamoja na picha za satellite kwa Moscow. Marekani inakadiria kuwa karibu asilimia 70 ya zana za mashine na asilimia 90 ya vifaa vya kielektroniki vinavyoingizwa nchini URUSI sasa vinatoka nchini China. Beijing pia ilishutumiwa kwa kufanya shughuli mbaya za mtandaoni, ikiwa ni pamoja na upotoshaji kwenye nchi za NATO. Katika mkutano wa waandishi wa habari Alhamisi, Rais wa Marekani Joe Biden alisema kuwa alikuwa na mazungumzo na viongozi wengine kuhusu kueleza matokeo kwa China. China inapaswa kuelewa kuwa ikiwa inatoa taarifa na uwezo kwa URUSI, inafanya kazi na Korea Kaskazini na wengine kusaidia URUSI na silaha zao, hawatafaidika kiuchumi kutokana na hilo, alisema. Nadhani utaona kuwa baadhi ya marafiki zetu wa Ulaya watapunguza uwekezaji wao nchini China. Akibainisha kuwa URUSI ilikuwa ikitafuta silaha kutoka China na Korea Kaskazini, aliongeza kuwa nchi za NATO zilikuwa zinatazama sera mpya ya kugeuza magharibi kuwa msingi wa viwanda kwa ajili ya silaha na kuendeleza mifumo mipya ya silaha. Alhamisi, wakati akizungumza na waziri mpya wa mambo ya nje wa Uholanzi Caspar Veldkamp, Wang alisema China haikubali kabisa tuhuma hizi zote na alisisitiza kuwa wamekuwa daima ni nguvu ya amani na nguvu ya utulivu. Katika maoni yaliyorushwa na vyombo vya habari vya serikali, alisema kuwa mfumo tofauti wa kisiasa na maadili wa China haupaswi kutumiwa kama sababu ya NATO kuchochea mgogoro na China, na aliitaka NATO kubaki ndani ya mipaka yake. Maoni yake yalikuwa ya hivi karibuni katika mfululizo wa majibu ya hasira kutoka Beijing. Mapema Alhamisi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alisema NATO ilikuwa ikiipaka China matope kwa taarifa za uongo zilizotungwa, wakati ujumbe wa Beijing kwa EU uliuambia muungano huo kuacha kupandisha upuuzi wa tishio la China. Beijing kwa muda mrefu imekanusha tuhuma kuwa imekuwa ikiisaidia URUSI katika vita hivyo na inasisitiza kuwa inabaki kuwa mhusika asiyependelea upande wowote. Imetaka kumalizika kwa mgogoro huo na kupendekeza mpango wa amani ambao UKRAINE imeukataa. Lakini pamoja na kuongezeka kwa tuhuma za msaada wa kijeshi, wachunguzi pia wamebainisha kuwa ununuzi mkubwa wa mafuta na gesi wa Beijing umesaidia kukuza uchumi wa URUSI uliodhoofishwa na vikwazo na kujaza tena hazina iliyokauka kutokana na matumizi ya vita. Beijing imeishutumu Marekani na nchi nyingine za Magharibi kwa kumwaga mafuta kwenye moto kwa kutoa silaha hatari na teknolojia kwa UKRAINE kwa ajili ya ulinzi wake. Katika wiki za hivi karibuni, nchi kadhaa zimechukua hatua zaidi na kuruhusu UKRAINE kutumia silaha zao kulenga shabaha ndani ya URUSI. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.